TV.
Mkoa wa Ruvuma wote utakuwa umeunganishwa wilaya zake na mtandao barabara ya lami. Na kwa kutambua hilo, mpango uliopo ni kujenga barabara ya lami kutoka Kitai, Lituhi, Liuli, Mbambabay ili kuunganisha mtandao wa barabara ya lami. Mheshimiwa Rais ashatuletea fedha za usanifu. Usanifu umekwisha fanyika na ndio maana ninyi mmeona zile alama. Zile alama zimeweka, hazikuwekwa hivi hivi, ziliwekwa kwa gharama. Kwanza tunaanza na upembuzi yakinifu, ndio feasibility study ilikamilika. Ikaja designing ambayo ndio usanifu. Usanifu umekamilika. Usanifu ukikamilika, kinachobaki ni kumtafuta mkandarasi ili apewe sasa kazi ya ujenzi. Kwa hiyo usanifu umekwisha kamilika wa ujenzi kutoka sasa hivi kutoka Amani Makolo. Maana kutoka Kitai Amani Makolo tayari ujenzi unaendelea barabara kwa kiwango cha lami. Sasa kutoka Amani Makolo kuja Lituhi, Liuli, Mbambabay, usanifu umekamilika. Kwa hiyo tusubiri wakati wote fedha ikipatikana, barabara hii itajengwa kwa kiwango cha lami. Kwa hiyo nawaomba wananchi tuwe na subira. Mpango wa serikali ni kuijenga hii barabara kwa kiwango cha lami. Tunaelewa ndugu zangu? Jambo ambalo nawaomba, tujiepushe kujenga nyumba karibu na mipaka ya barabara. Tunaelewana? Tumekwisha kamilisha usanifu. Yule atakayejenga nyumba karibu na hifadhi ya barabara, tutaibomoa hiyo nyumba na hakutokuwa na fidia. Kwa sababu wewe ndio utakuwa umetufuata. Niwaombe sana tusi hata kupanda mazao ya kudumu. Tusipande mazao ya kudumu kwenye hifadhi ya barabara. Maeneo haya tuna bandari ya Ndumbi. Maeneo haya tunachimba makaa ya mawe. Ni lazima tu barabara ijengwe kwa kiwango ambacho itaweza kupitika mwaka mzima, iwe rahisi kusafirisha makaa ya mawe, iwe rahisi kusafirisha samaki wetu, iwe rahisi pia kurahisisha usafiri na usafirishaji.
Songea TV.